Jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Tunakushukuru na kutukuza Mungu wa neema na rehema. Asante kwa fadhili zako. Tunaomba tena tuongozwe nawe na kufundishwa nawe katika neno hili la uzima. Asante kwa asubuhi njema. Ninaomba utakaso kwa msikilizaji, mtazamaji na kwangu pia na kila mmoja, kila mmoja. Naomba rehema zako na fadhili zako, uturumie Bwana, uturehemu e Baba, katika jina lako Yesu na kwa damu yako Yesu inayonena mema. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutuongoza katika siku ya leo tena. Fadhili zako za milele naomba zikawe pamoja nasi. Amen, amen. Bwana Mungu akubariki na neema yake Bwana Yesu ikawe pamoja na wewe. Karibu katika neno la Mungu katika muda huu mwingine mzuri, tupate neno la Mungu. Ujumbe ulioko hapa una kichwa cha somo unachosema, ukitaka mema ya mbinguni ijue kwanza kanuni ya kuyapokea hayo mema ya kimbingu. Ukitaka mema ya kimbingu ijue kwanza kanuni ya kuyapokea hayo mema ya Mungu au ya kimbingu. Kila mtu anahitaji mambo mema. Mimi nahitaji kupokea mema, wewe unahitaji kupokea yaliyo mema kwenye biashara yako, kwenye huduma, kwenye kumtumikia Yesu. Maisha yetu mazima yanahitaji kupokea mema, na watu tunahangaika huko na huko kwa sababu tunahitaji kupokea yaliyo mazuri, yaliyo mema. Sasa kanuni tuijue, mbinu tuijue, njia tuijue, na Biblia Mungu wetu anatufundisha mwenyewe, anatuelekeza. Nianzie neno la Mungu kusoma Isaya sura ya kwanza. Isaya 1 na mstari nitaanzia wa 10. Lisikie neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu. Enyi watu wa Gomora, huu wingi wa sadaka zenu mnazoniletea una faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzi kanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano ya ibada, sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu msiwaone, nisiwaone. Nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele zangu, mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Mstari wa 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Amina. Mungu anasema na waamuzi walioko Sodoma na Gomora. Mungu anasema na watu wanaomwabudu, wanaoingia katika malango yake kumwabudu, katika madhabahu yake takatifu. Mungu anasema na watu walio katika nchi wanaofanya kazi ya uamuzi, naweza ukasema mahakimu, polisi. Mungu anasema na watu wa namna hiyo. Mungu anasema na makuhani wa Bwana ambao wanajua sheria ya Bwana, au wao ndio viongozi waliosimama mbele. Mungu pia hapa anasema na watu ambao ni waamini au waabudu wanaoenda kumwabudu. Lisikieni neno la Bwana. Tunahitaji mema, unahitaji mema. Watu wanahitaji kupokea vitu vilivyo vizuri, vitu vilivyo vema, faida. Watu wanataka kupokea faida, sio hasara. Hakuna mtu anayetaka kuyapokea mabaya kwenye maisha yake, hayupo. Na kwa sababu hiyo lazima sasa tuijue kanuni ambayo ndio hii inayoelezwa hapa, au Mungu anatufunulia ili tuyapokee mema, faida, baraka. Tunatakiwa kufanya nini? Anasema tulisikie neno lake, tutege sikio, tusikie sheria yake. Anasema kwamba wingi wa sadaka ambao watu wanatoa, na anasema vitu vingi na vinono ambavyo watu watampelekea, na nyimbo na mwandamo wa mwezi na mambo yote ya kiibada ambayo mtu anaweza akayafanya, au niseme sasa watu wengine wanayafanya, lakini wakiwa katika uovu. Mungu anasema hawezi kupokea hizo sadaka. Mungu hawezi kupokea na ibada yako hiyo. Anahitaji kwanza tuijue na kuitekeleza kanuni ambayo yeye ameiweka, tujue kile ambacho yeye kwanza anataka kifanyike tu. Wakati mwingine nilifundisha akasema tuombe tujue Mungu anataka nini. Tusiombe kupokea tu, lakini lazima tuombe kujua, Baba, unataka nini kwangu mimi mtoto wako? Unataka nifanye nini? Unataka nini kwangu Bwana? Unakusudia nini leo? Nifanye nini Baba? Ili kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu. Ili tunahitaji kupokea mazuri, basi tunahitajika kuyaacha mawazo mabaya ya wabaya ili tuyapokee mema. Ili matokeo mazuri yatokee, lazima tutengeneze matokeo mazuri kwanza sisi wenyewe. Lazima tuyakatae na kuyavunja kwa utakatifu, kwa maombi na kwa kuifuata sheria ya Bwana. Mungu anasema mjapo ili, mstari wa 12, mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu? Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu? Kuzikanyaga nyua zangu, kuzikanyaga, yaani kuingia kwenye malango ya Bwana, mahali pa kumwabudu. Anasema msilete tena matoleo ya ubatili, msilete tena sadaka za ubatili au matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato kuita makutano. Siyawezi maovu, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Mungu anasema wakati mwingine mwanadamu akifanya ibada na kupeleka na sadaka nyingi, lakini kama ameikataa sheria ya Bwana, kama ni mtenda mabaya, kama ni mtenda maovu, kama ni mtu muovu, hii ibada haipokelewi, sadaka haipokelewi. Hivi vitu wakati mwingine kwenye ibada hatuvisikii sana, huwezi kusikia sana, hatuwezi kusikia, lakini ni kweli. Nataka nikwambie kuna sadaka, sio kila sadaka Mungu anapokea, tena sio kila ibada Mungu anaikubali. Mungu anaonyesha wazi hapa, ibada anayoikubali, ibada anayoikubali ni ibada ya watu walio na mioyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Tunakwenda kanisani, tunahitaji kuonana na Bwana Yesu, tunahitaji kuonana na Mungu katika ibada. Sasa ili tuonane naye, heri moyo safi, heri moyo safi, moyo safi, lakini pia na hata na mwili uwe safi, yaani uvalishe vizuri pia, uende kwenye ibada na mavazi ya kujisitiri yenye adabu na heshima. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Watu wamepoteza vitu vingi, watu wanafanya ibada wanavyotaka, namna walivyovaa, namna wanavyokwenda. Yaani mtu anakwenda, mwingine anasema Yesu si alikuja kwa ajili ya wenye dhambi? Sawa, Yesu alikuja kwa wenye dhambi. Wenye dhambi waache dhambi, watoke dhambini, waje kwenye utakatifu, wamwabudu katika utakatifu. Soma hata sura ile ya kwanza ya Luka mistari ile pale ya 70 na kuendelea.
Haleluya! Kwa hiyo kanuni ni hii. Niende tena mstari ule wa 15. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Watu wanaweza wakawa na maombi marefu, ibada ndefu, sadaka nono nyingi. Hizo zote si kanuni inayomfurahisha Bwana, si jambo linalompendeza Bwana ikiwa hatujatekeleza maagizo ya kwake kwanza, ikiwa hatujafanya kile ambacho kwanza alielekeza, tukatanguliza hivyo vingine, lakini ndani yetu tuna uchafu, Mungu hatakubali, Mungu hatapokea hiyo ibada, hapokei na sadaka hapokei. Anasema mnyoshapo mikono yenu, yani kunyosha mkono kupeleka sadaka, anasema sitaangalia, sitatazama, sitaangalia, maana yake hatapokea. Mungu anakataa ibada zetu na sadaka zetu ikiwa hatujafanya ile kanuni ya kwanza ambayo ndiyo namba moja, utakatifu. Kwanza moyo safi, mtu mtakatifu, ndipo na Mungu atapokea. Yaani maana yake kama basi ni mtu mdhambi, aende na moyo wa toba, anahitaji kujazwa utakatifu, anahitaji kuacha dhambi, Mungu anampokea. Lakini sio mtu ambaye alishajua sheria ya Bwana, ni mtu ambaye alishajua siku nyingi njia ya Bwana, lakini sasa yuko kwenye uovu. Kwanza tuvue mzigo wa uovu, alafu tuvae vazi jeupe, vazi la utakatifu. Tuvue vazi chafu, maanake tuvue uovu, ndipo tumwendee Bwana tukiwa safi. Ukienda kwenye Agano Jipya, Yesu anasema ikiwa umekosana na ndugu yako, jirani yako, kwanza patana naye, ndipo uende kwenye ibada. Anasema ukifika ibadani ukakumbuka kwamba kuna jambo na ndugu yako ambalo si sawa, hamjatengeneza mambo, anasema iache sadaka yako hapo, rudi kapatane na ndugu yako, alafu ndipo uende tena ibadani ukatoe ile sadaka yako ukafanye ibada. Vinginevyo maana yake hiyo ibada haikubaliki, utapokelewa. Watu wanafikiri ni kila sadaka inapokelewa. Wakati mwingine kanisani tunaweza tukaalika tajiri tu, hatujui utajiri kaupataje, na inawezekana wakati mwingine tunaona kabisa ni mtu ambaye hayuko sawa sawa. Wakati mwingine anaweza akaitwa ni fisadi tu, lakini tunamuita kwenye harambee, tunamuita kwenye kuchangia masuala ya kanisa. Hii ni dhambi, huu ni uovu. Mungu hapendezwi na mambo hayo. Yeye ndiye anayesema hapa, si mimi. Kwa hiyo angalia, tusione tu kwa sababu tunahitaji fedha tunachukua tu ovyo ovyo. Lazima tuangalie, na kama tumeshagundua, kama tumejua, kama tumeona kabisa njia zake ni za uovu, vipato vyake hatumuelewi, ni bora kuachana naye, tufanye kinachompendeza Bwana, kinachompendeza Mungu. Wako watu wametenda uovu na wanaonekana kabisa, lakini kwa sababu ya mapesa yao bado wanang'ang'aniwa na wanakumbatiwa. Hii ni jambo linalomkasirisha Mungu. Kwa hiyo makuhani wa Bwana, jambo hili tuliangalie na tuache. Na wewe unanisikiliza, labda pengine ni wewe, ujue Mungu hawezi kupokea ibada yako na sadaka yako ikiwa umejaa uovu ndani yako, alafu unakwenda kufanya wakati unajua kabisa kuna uovu nao. Kwanza acha uovu. Sadaka ya kwanza ni moyo safi, ni moyo wako. Peleka moyo wako ulio safi, alafu na mengine yote yatakuwa na kibali na utabarikiwa. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Ni mstari wa 16. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hayo Mungu anataka yafanyike. Moyo safi ambao hauna uonevu, hauna kuwatendea mabaya wengine, bali kuwatendea mema wengine, kuwatendea mema wengine.
Na ndipo mstari wa 18 na wa 19 anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitabadilishwa kuwa nyeupe kabisa. Ijapokuwa ni dhambi, kama ni dhambi nyingi sana, anasema hizo dhambi wingi wake utaondolewa na ukubwa wa dhambi utaondolewa. Mungu anasamehe. Yesu Kristo amekuja, damu yake yatuosha, damu yake yatutakasa, damu yake inaondoa dhambi yoyote, uwe muuaji, uwe ulifanyaje. Sasa ukishakubali na kutubu, anakupokea na anakuondolea dhambi. Anasema mstari ule wa 19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo kanuni ni kukubali na kutii, kukubali na kutii. Hii ndiyo kanuni, hii ndiyo njia ya kujazwa mema ya mbingu, kuyapokea mema. Wakati mwingine watu wanaweza wakapokea mema, lakini si mema yenyewe ya Mungu, ni ya kujipatia wenyewe kwa njia zao na ambayo yatapeperuka. Kwa hiyo Mungu anataka tuyapate mema mengi ya kimbingu. Na jana tulisoma pia katika sura ile ya 24 mstari wa 6, Mungu anasema nitawatulizia macho, nitawapa mema, nitawajenga, sitawabomoa, nanyi mtapata mema. Kwenye sura ile ya 24 Yeremia anaonyesha wazi atatujaza yaliyo mema. Sasa anasema kama watu wakikubali alafu wakatii, watapokea mema. Limekuwa tatizo kwenye familia, kwenye kanisa, niseme kwenye jamii, swala la kukubali na kutii. Utii umepotea. Utii, utii, utii. Utii ni muhimu sana. Kuwa mtii, nyenyekevu, mwenye kukubali kulipokea neno la Mungu ambalo linahubiriwa, kupokea neno la Mungu ambalo linaachiliwa na Mungu kila wakati. Sasa nataka tulikubali hilo neno, sheria yake, maagizo yake tuyakubali, lakini pia tuwe watii, tuitii sauti ya Mungu, tii sheria ya Bwana. Unaposikia hapa sasa ni sauti ya Mungu. Mungu anasema na sisi, Mungu anasema na wewe kupitia ujumbe huu, kupitia huduma hii, anasema na wewe. Ndipo anasema kama mkikubali na kutii, ndipo tunaweza kuyala mema. Ndipo tena anasema hapa mema ya nchi, maanake yeye atayafanya hayo mema yachipuze au yaje, nasi tutayapokea. Kwa hiyo bila hapo au bila hivyo ni vigumu kuyapokea mema, tutapokea mabaya. Hatuhitaji kupokea mabaya, tunahitaji kupokea mema, tunahitaji kuvuna mema, tunahitaji kuvuna uzuri wa Bwana, baraka za Bwana. Hatuhitaji kuvuna laana wala hatuhitaji kuvuna hasara. Huo sio mpango wa Mungu. Basi ili uvune utajiri wa kweli na baraka za kweli, kubali neno la Mungu, tii sauti ya Mungu, tii. Tukifanya hivyo, Mungu anasema tutakula mema. Anaonyesha kitakachoendelea ikiwa tutakataa. Anasema tukikataa tutakuwa tumefungulia nini? Mstari wa 20, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kinywa cha Bwana kimenena hayo. Mungu ndiye amesema hayo. Huo ni mstari ule wa 20. Basi Mungu anataka tukawatendee yatima, wajane, maskini yaliyo mema, na mtu yeyote tukamtendee yaliyo safi na mema. Na tukumbuke sasa, amesema tunaweza tukahangaika tukafanya ibada nyingi, amesema na maombi marefu, maombi marefu, maombi mengi, sadaka nono na nyingi, na ibada nyingi, hazimshawishi Mungu kutujaza mema, kututendea mema au kutuhurumia, ikiwa mioyo yetu iko mbali na neno lake, au mioyo yetu haina utii au haina ukubali wa kumkubali. Hapo tutakuwa tumejitenga mbali naye. Amesema hapa uso wake utakuwa mbali, hata angalia, hata tazama. Maana yake hawezi kutusaidia kama hajatuangalia. Jana amesema neno kwenye neno lake, nitawatulizia macho niwape mema. Tupokee mema. Sasa iko kanuni, hatuwezi kupokea tu, hayaji tu hivi hivi. Hakuna kitu kinakuja tu hivi hivi, hata kutoka kwa mwanadamu wenzako hakuna kitu unaweza kupata hivi hivi tu. Lazima Kuna namna au kuna njia au kuna kanuni ambayo itatumika ili akusaidie, ili aweze kukupatia. Hata wenye dhambi kwa dhambi wana namna zao za kuweza kusaidiana. Unaweza ukaona kilabuni kama ni mtu ambaye yeye anawanunulia wenzake, wenzake naamini hawawezi kumnunulia pombe, wanajinunulia pombe, manake wanapeana. Huo ndio upendo wao, wanasaidiana. Mwingine akiwa hana, mwenzake anamnunulia, na yule mwenzake siku akiwa hana, huyo atamnunulia. Ikiwa ni mtu mchoyo, hawawezi kufanya hivyo. Wanasaidiana katika uovu walio waovu. Basi watakatifu tufanye yaliyo safi, ili hata waovu waje kwa Yesu, ili watakatifu waendelee kustawi na kumtukuza Bwana, na neema yake ambayo ni kubwa itaendelea kuwa kubwa na kuongezeka katika maisha yetu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Lakini Mungu ametuelekeza kabisa kwamba tusijaribu kujiandaa na masadaka mengi na maombi mengi na ibada ndefu na vitu vingi, lakini moyo uko mbali naye. Hapo Mungu anasema hapana, hawezi kukubali, hawezi kupokea, hawezi kupokea. Anahitaji kwanza tuwekwe safi, tuwe safi mbele zake, tuende kwa usafi mbele zake, naye anapendezwa na watu wa namna hiyo. Ni angalie sura ile ya 7, Yeremia sura ile ya 7, Yeremia sura ile ya 7 mstari ule wa kwanza. Yeremia 1, Yeremia 7:1, sorry. Yeremia sura ya 7 mstari ule wa kwanza, nianzie wa kwanza niende mpaka ule wa 4. Neno la hili ndilo lililomjia Yeremia. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili. Simama hapo katangaze neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana, enyi watu, enyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Yeremia tena naye nabii huyu wa Bwana anapewa ujumbe na Mungu, na Mungu anawaambia, waambie wasikie wao wanaoingia katika malango, katika madhabahu, katika nyumba ya ibada kufanya ibada, waambie nataka waache matendo maovu, waache njia zao mbaya, waache ubaya wao kwanza, ili wapokee mema, waache kwanza ubaya. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa, ili kuketishwa kwenye nafasi, ili kupewa baraka, ili kupokea mema hayo ya kimbingu. Kwanza Bwana nataka matendo maovu yaondoke kwetu, akilini, moyoni, tuache ubaya, tuache uovu na tupatiwe hayo mema. Ni mpaka tumekubali kuachana na mabaya, ndipo mema yatatujiria, ndipo mema yatatujiria. Anasema msitende tena uovu. Haleluya! Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, mahali patakatifu pa Bwana. Mahali patakatifu pa Bwana pana wahitaji watakatifu, watu walioamua kuachana na dhambi, watu walioamua kushikamana na kweli, watu ambao wanatenda vile Mungu anavyotaka. Tutii, tukubali na kutii, takula mema ya nchi. Tii, usiwe mtu mkaidi, usiwe mtu unayeacha kutimiza mapenzi ya Bwana. Anasema waambie wanaoingia kufanya ibada, waambie wazi wazi, nahitaji wabadilike, wageuke, wasiingie na maovu yao. Badilisha kanuni, badilisha hizo taratibu, geuza, badilisha. Usiende na taratibu za kwako kwenye ibada, usiende na mwenendo wa kidunia kwenye ibada, usiende umebeba mambo maovu moyoni, Umebeba watu, umebeba hasira na uchungu na unyonge. Nenda ukiwa huru na Bwana atakuweka huru. Anasema ili atuketishe, atukalishe, yani ili tuweze kusimamishwa au tuweze kuyapokea hayo mema, sharti ni kwamba tuache uovu, tuache mabaya, tuache ubaya. Acha ubaya juu ya jirani yako, acha ubaya juu ya ndugu yako, acha ubaya juu ya muumini mwenzako, juu ya mteule mwenzako. Acha ubaya, acha uovu, acha kuwatendea watu dhuluma. Fanya haki, fanya haki. Mungu anahitaji haki. Ewe muamuzi, uwe wa nchi, Bwana asema anahitaji ukatende haki. Tenda haki wewe kiongozi, wewe ambaye unaitwa kiongozi kwenye familia, kwenye kata, kwenye kijiji, kwenye wilaya, serikalini, kanisani, popote mwanadamu usikiaye, fanya haki. Waonee watu huruma, waonee huruma wajane, yatima, watendee mema. Fanya inayostahili kwa kumwogopa Mungu, kwa kutetemeka mbele za Mungu. Basi pokea neno hilo, utajazwa mema, utaona mafuriko ya mema yakikujilia. Mungu amekusudia mema kwetu, basi tutende mema. Amen. Baba, nakushukuru sana kwa neema na uweza wako. Asante Mungu Mwenyezi, mwenye uweza na nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru kwa ajili ya neno hili la uzima ambalo watu wako wamelipokea. Naomba likafanyike ndani yetu baraka, nguvu na umiliki na utawala, na wao watu wako wakaendelee kujazwa hayo mema. Naomba sasa mioyo ya vijana, wazee, wanawake, wanaume na watoto ikafunguke, ili tuwe watu wa kukubali na kutii. Tulikubali neno lako tunalolisikia na tuwe watii mbele zako. Ninaomba roho ya utii katika malango yetu, familia zetu. Ninaomba nguvu yako itawale, itusaidie tuwe watii mbele zako, wenye kulitii neno la Bwana, wenye kuyatii mapenzi mema ya Mungu Baba. Baba, ninaomba tujalie kwa neema yako. Naomba nguvu na roho ya utii, roho ya kukubali, tukubali neno lako. Iachilie tena Bwana, na nguvu yako iwezeshe mioyo ya vijana, mioyo ya wazee, wapate kukubali na kutii. Tunyenyekee chini ya mkono wako ulio hodari, ili tupate kukwezwa, kuinuliwa katika jina la Yesu. Na ikemea roho ya ukaidi, na ikemea roho ya uasi ambayo imeenea enea mahali pengi, kuanzia kwenye familia. Baba, naomba nguvu yako ipenye na kumwondoa yule roho ya uasi, roho ya giza, kwa jina la Yesu. Iachie mioyo ya vijana, wazee, wanaume na wanawake, wakafunguliwe. Baba, naomba neema yako, tuhurumie, tusamehe, na sasa tukubali, nasi tujue inatupasa kukubali njia yako, sauti yako na neno lako, ili tuyapokee mema ya kimbingu. Baba, ninaomba gusa moyo wa mtu huyu mwingine amehangaika, kumbe ni kwa sababu hajatii wala hajapokea neno lako, na maisha yake yamekuwa ya masumbufu. Sasa naomba rehema na huruma zako na fadhili zako katika jina lako Yesu Kristo. Mkono wako hodari unaotawala ukamponye sasa, akaondolewe yale yaliyo ya giza, akaondolewe yale yaliyo ya mwovu, roho ya udanganyifu na kukemea, achia vijana na kukemea, achia, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba sauti yako endelee kusema nasi, o watumishi wako, makuhani wako, ili tujue mapenzi yako Bwana, na tujue njia yako na kuyatimiza yale mapenzi yako katika jina la Yesu. Ninaikemea ile roho ya adui inayozunguka zunguka ikileta migogoro na migongano katika kanisa na kuleta ubinafsi. Ewe ubinafsi, kimbia, ondoka. Ewe umimi, kimbia, ondoka. Achia malango kwa jina la Yesu. Achia mahali pa makuhani wa Bwana, achia mahali pa watumishi wa Bwana Yesu Kristo. Nguvu yako ya kimbingu, e Baba, ikatutawalie, ikatujaze tena, tukawezeshwe tena. Kwa msaada wako tunamiliki, e Baba, katika jina la Yesu. Ninaikemea nguvu yote inayokusumbua, inayokuzuia kuabudu, inayokuzuia kumtolea Mungu, inayokuzuia kutii, na ivunjike hiyo mamlaka inayokuzuia kutii, inayokuzuia kumtumikia Bwana katika usafi, katika uhuru. Naangusha huo uwezo na hiyo mipango sasa kwa jina la Yesu, na kukemea adui uliyekamata miguu, uliyekamata figo, uliyekamata moyo, uliyekamata kifua, uliyekamata kichwa, hayo magonjwa ya kutoke, hiyo hasira ikuache kwa jina la Yesu, na hilo la adui likimbie. Yesu Kristo akujaze neema Nguvu zake na uweza wake ukuwezeshe saa hii, rehema zake na fadhili zake zikawe pamoja na wewe. Baba, naomba mponye huyo aliye na ugonjwa, ponye huyo aliye katika huzuni na mahangaiko, ponye huyo ambaye dhambi inamtesa. Ninaomba ponye nafsi yake kutoka nguvu ya dhambi. Damu yako Yesu ikamuoshe, damu yako Yesu ikamtakase, na Roho wako amjaze sasa, aijue njia yako. Baba, naomba nguvu yako imwondolee mashaka na wasiwasi na mwelekeo mbaya ukaondoke kwake. Naomba mpe mwelekeo wa kuelekea katika njia ya Bwana, akae katika njia ya Bwana, ayatende mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho wako, Roho wa neema, awajaze, atujaze, awajaze katika jina la Yesu. Bariki familia zetu, bariki malango yetu, bariki kila mahali Bwana. Lijaze nguvu kanisa lako, lisimame imara kukemea uovu, kukemea watawala ambao wanatenda uovu. Nguvu ya Roho Mtakatifu lijaze kanisa, liwe kanisa lililojaa Roho wa Bwana, tena linalotenda mapenzi ya Bwana siku kwa siku, katika jina la Yesu Kristo. Naomba uweza wako wa kimbingu utumimine Bwana. Roho ya uoga itoke kwenye kanisa, roho ya uoga iachie kanisa, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa huruma zako na kushukuru kwamba unaendelea kuruhusu uponyaji kwa walio wagonjwa, unaruhusu nguvu katika kanisa, unaruhusu uweza juu ya wana wa Mungu, na fadhili zako ziwe pamoja nasi tena katika jina la Yesu. Asante Bwana, endelea kuruhusu Roho wako tujazwe kuwa watii wanyenyekevu, wenye roho ya kumcha Bwana katika unyenyekevu, katika nguvu za Roho. Baba, asante kwa yote, na jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe sasa na hata milele. Amina. Yesu akupenda, aweza yote, muamini, aendelee kukujaza nguvu. Endelea kunyenyekea na kuendelea kwa mtu wa kutubu na kuachana na ubaya kabisa. Usimtendee mtu ubaya, Mungu atakutendea mema hakika. Utakuwa umezalisha mbegu ya wema, mema yatakujilia. Barikiwa kwa jina la Yesu. Amina. Karibu sana na kwa wakati mwingine. Karibu pia, kumbuka jambo muhimu, kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ambayo ni Elimlinzi Mbise. Elimlinzi Mbise. Subscribe kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kushare na kulike, kumbuka kucomment kwa utukufu wa Bwana Yesu. Basi karibu, endelea pia kuniombea nami na timu niliyo nayo kwa huduma ambayo tutakwenda vijiji na vijiji na vijiji. Ndiyo kazi ya Bwana Yesu alituagiza. Naomba ushirikiane nami kwa maombi, kwa ushauri, kwa kwenda, kwa sadaka. Tunahitaji fedha nyingi kwa kazi hiyo. Namba ambazo unaweza ukatumia ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel na jina litakuwa ni Elimlinzi Jeremia Mbise. Elimlinzi Jeremia Mbise. 0787 62 75 91. Vodacom ni 07 62 282 439. Nairudia tena 07 62 282 439. Baraka ya Bwana iwe pamoja nawe milele. Amen. Amen.